Jamani Wakenya wenzangu, hamjambo. Mimi pia niko poa, nashukuru. Nimepokea simu sasa hivi, nimepigiwa na Joe, ameniambia niwatangazie Wakenya kwamba baba yetu, icon yetu ya Kenya, Raila Amolo Odinga ametuacha. Kwa kweli jamani, hili ni janga la taifa nzima, ni janga la Afrika nzima, ni janga la East Africa. Tumempoteza mtu wa maana sana kikwetu kwetu kikenya, kama Afrika tumepoteza mtu wa maana kabisa, tumepoteza icon ya dunia nzima. Maana ukiongea Raila Odinga unaongelea worldwide. Jamani, kikweli alikuwa ni mwanasiasa nguli ambaye hajawahi kutokea hapa Kenya, na kama walitokea basi walitangulia mbele za haki. Huyu alikuwa mwanasiasa wa kipekee kabisa, maana alikuwa mwanasiasa wa kuhamasisha vijana, watu wazima mpaka wamama, na wakampenda kwa dhati. Na mnakumbuka baba yetu alikuwa na bidii na alikuwa na sauti na kweli ilikuwa nasikika. Amekufa, amekufa na hasira zake, amekufa, amekufa na uchungu wake, amekufa, amekufa na huruma ya kuhurumia Kenya kule kwenye inaelekea. Kwa kweli Kenya haiko mikono salama, Kenya iko mikono mibovu. Ilikuwa mwenye tegemeo letu ilikuwa ni baba, na ndio maana ilikuwa tunasimama naye. Ilikuwa tunasimama na baba kila enzi, na hata alikuwa akianguka sisi ilikuwa tunaamini kama atawahi siku moja, lakini mwisho wa siku matarajio yetu, matarajio yake hajakamilika. Tuseme tunampenda baba, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Tumuombe kwa pamoja sisi kama Wakenya, East Africa, Africa, tumuombee jamani, alale mahali pema peponi baba yetu, kipenzi chetu, icon yetu ya Afrika. Tutakumbuka sana baba, RIP, tunakupenda sana Raila Amolo Odinga. Cheers baba, cheers ya mwisho.